Stars, habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.
Karibu sana kwa Simba. Yani
Ni Fiston Kalala Mayele huyo ambaye tumetoka kutazama akiwa na baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba Sports Club huko nchini Misri. Amewahi kufanya hivyo Emmanuel Okwi, amewahi kufanya hivyo Bernard Morrison, Hamisi Tambwe, Hamisi Kiiza Diego, lakini wengine na kuacha wewe mtazamaji tutajie ni nani ambaye amewahi kucheza Simba Sports Club, pia amewahi kucheza na klabu ya Young Africans. Wengi wameangalia video hii, kila mtu ameweka mtazamo wake, lakini mimi nipo naye Geoffrey Mwamnyanyi hapa ambapo tutaenda kuzungumza kile ambacho tumekiona kwenye video hiyo, lakini pia tutaangalia, je, Simba wana nafasi ya kumchukua Fiston Kalala Mayele, na ikitokea wakamchukua anaenda kuongeza nini katika kikosi cha Simba Sports Club? Jina langu ni Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV. Brother Geoffrey, uzuri ni kwamba video yote tumeitazama na imesambaa sehemu nyingi kweli. Kwanza tunataka tujue kwa muda huu ambao yamebaki masaa machache kuelekea katika mchezo wa Al Ahly dhidi ya Simba Sports Club, Fiston Kalala Mayele ambaye anacheza katika ligi ya Misri lakini amewahi kucheza katika ligi ya Tanzania, pia alikuwa mpinzani wa klabu ya Simba Sports Club, kwenda kwenye kambi ya Simba ni kitu gani ambacho anaweza akakiongeza labda?
Kukiongeza kimchezo sidhani kama kuna kitu anaweza kukiongeza, lakini labda kisaikolojia wanakutana na wachezaji ambao wamecheza wote kwenye ligi ya Tanzania, inaweza tu ikawa inachagiza ile nguvu tu ya urafiki kwa mwendelezo, lakini tactical kwamba anaenda kukiongeza kitu sidhani, kwa sababu angekuwa ni sehemu ya mchezaji anayekwenda kucheza, tungesema pengine kuna jambo angeenda kuliongeza kwenye uwanja, lakini kama wachezaji wa Simba wanacheza ni wale wale ya, na kwa muda uliobakia kwamba kuna jambo anaweza akawaibia siri akawapatia, sio rahisi sana, kwa sababu si mchezaji ambaye unasema amecheza Ahly au anaishi na timu ya Ahly, yeye na timu yake Pyramid, ingawa wanashiriki ligi kuu moja ya Misri, lakini bado kuwa nje ya Ahly kucheza timu nyingine haimaanishi unawafahamu Ahly.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Aha. Yeah.
Unaweza kufahamu tamaduni za Misri kwa baadhi ya maeneo ambayo unaishi, lakini kwamba unawajua Ahly kindakindaki kiasi ambacho labda utoe siri uwape Simba sio rahisi.
Yeah. Wewe ni mzoefu wa soka la Tanzania. Hizi saga ambazo waga zinatokea, tumewahi kuona pia hata Engineer Hersi aliwahi kuongea na simu na aliyekuwa mchezaji wao akaenda RS Berkane, baadaye akarudi, na mzungumzia Tuisila Kisinda ya walianza kama siala, amepigana simu, sasa tukamwona Kisinda amerudi.
Priscilla Kisinda.
Lakini pia tuliona kwa Chama, pia juzi tu tumeona Luis Jose Miquissone akaja akatimia. Kwa hiki ambacho kinaendelea, ukiangalia fomu ya Mayele na timu yake ya Pyramid na ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Simba, Benchika amekuwa akilalamika mara kadhaa, unaona kuna chochote kinaweza kikatokea?
Mayele ni top striker. Yaani ukizungumza washambuliaji ambao ni deadly kwenye box, Mayele unaweka pia ni moja wapo kwa Afrika. Yeye unazungumza washambuliaji kama kina Junior Sambu wa Wydad,
Yeah.
ingawa Sambu yeye ana nyakati zake za kuwa bora zaidi.
Yeah.
Unazungumza washambuliaji kama kina Peter Shalulile aina hiyo, au kama viungo washambuliaji kama kina Lucas Ribeiro wa Mamelodi Sundowns, utawagusa hapo, utawaweka.
And down.
Aina ya washambuliaji wengine Ni wachache sana wanapatikana kwenye soka la Afrika. Unasema huyu nikimchukua sina mashaka na ubora wake, sina mashaka na class aliyonayo kwamba anaweza kunifanyia kazi.
Yeah.
Mayele ni mmoja wapo.
Okay.
Inawezekana yuko Wydad, amini yuko Pyramid, lakini mchezaji anabadilisha mazingira, kuna nyakati pia anaweza akamsababisha asiwe kwenye ule ubora.
Pyramid. Okay. Yeah.
Lakini tumethibitisha ubora wake akiwa Young Africans, tumeuthibitisha ubora wake akicheza ligi ya Kongo. Nakumbuka yeye na Jean Otos Baleke walikuwa wanashindana kwenye misimu kadhaa ya kutafuta kiatu cha ufungaji bora kwenye ligi ya Kongo.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema kwenye ubora huna mashaka. Amewasumbua wengi. Angalia alivyotoa mchango wake wakati yuko Young Africans, wakati wa kombe la shirikisho. Kuna wakati timu ilikuwa inamwangalia yeye anafanya kitu gani pia ili ipige baadhi ya hatua. Ingawa mchango pia wachezaji wengine walikuwa wanauonyesha ili aweze kufanya hizo kazi ambazo alikuwa anazifanikisha.
Yeah. Yeah, sure.
Unamkumbuka Mayele ndo alimfanya mlinzi wa Marumo Gallants kuomba sabu kwa sababu ya kazi alikuwa anaifanya uwanjani.
Alifanya sahihi.
Kwa hiyo ukimsema Mayele kwenye maana ya class, ni mchezaji ambaye class yake haina mashaka.
Okay.
Kwangu mimi huwezi kumlinganisha Mayele na mshambuliaji yote ambaye yuko Simba kwa sasa. Yaani huwezi kumlinganisha Mayele na Fred Michael wala huwezi kumlinganisha Mayele na Pa Omar Jobe.
Omar Jobe.
John Raphael Bocco huwezi kumsema kwa sababu sasa hivi hayupo tena kwenye kikosi akionekana kucheza.
Okay, sahihi.
Yupo ndio kwenye usajili wa Simba, lakini kwa maana ya tegemeo kama mshambuliaji umuone kwenye hilo eneo.
Tumuone sahihi.
Kwa hiyo ukisema ana nafasi gani kucheza Simba, nafasi yake ni kubwa tena iko wazi. Yaani nafasi yake ni zaidi ya 100% kwa sababu ya ubora. Lakini swala la kwamba Simba wako tayari kuvunja benki na kwenda kumchukua Mayele, hilo ni jambo jingine. Unajua, moja kati ya kitu ambacho mimi binafsi kwa mtazamo wangu ninakiona kwenye usajili kati ya Simba na Young Africans ni utofauti wa eneo moja tu. Young Africans kwa kupitia Engineer Hersi na kamati yake ya usajili, wanapomuona mchezaji hawajiulizi maswali mara kumi kumi.
Yeah.
Na pia Simba wana vikao vingi sana vya kujadili either tumchukue au tufanyaje, tusimchukue, kuliko ambavyo Young Africans wanachukua.
Tusimchukue.
Na yes, utawaelewa Simba kwamba wanaweka mikakati hiyo kwa sababu wanaipeleka kama taasisi na lazima watengeneze makubaliano, lakini nafikiri kipindi ambapo yupo marehemu, alipokuwepo marehemu Hans Poppe na alipokuwepo Crescentius Magori kwa ukaribu kwenye eneo la usajili, walikuwa na hayo maamuzi ambayo Young Africans wamekuwa nayo kupitia Engineer Hersi.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wanaweza kwenda wakamchukua mchezaji ambaye kwa mtazamo wao naamini yule mchezaji bora na wasio na maswali mengi, wakamchukua na wakamleta kwenye klabu yao na akawafanyia kazi.
Okay. Mfanya
Kwa sasa hivi Simba nafikiri wanakuwa na mashauriano mengi sana kwenye kumchukua mchezaji, na Yanga wao wamefanikiwa kwenye hilo kwa sababu ya huo uharaka wa kufanya matukio.
matokeo.
Haimaanishi kwamba Yanga hawafeli kufanya usajili.
Usajili, yeah.
Tumeona wamekuja wachezaji hapa na wameshindwa kufanya kazi, lakini angalau kwenye wachezaji utakao wasajili, kwa sababu usajili pia wanasema ni kama hali ya kubahatisha, at least nusu basi au robo tatu usajili uliofanya uonekane unakupa manufaa, au hata kama utakuwa robo, lakini utengeneze ile positive growth, ule ukuaji chanya wa kikosi chako kwenye eneo la performance, kwamba mchezaji huyu tumemleta, impact yake imeonekana katika uchanya huu na imefanya timu iweze kufanikiwa kwenye ABCD.
Yeah.
Tuliona wakati wanasajiliwa kina Yannick Bangala, wamekuja kusajiliwa kina Ali Aucho, kina Aziz Ki kwa upande ni Africans wameleta mafanikio makubwa.
Yeah. Makubwa.
Simba wamemsajili Ayoub Lakred, anaonekana kuwa bora, kina Che Malone Fondoh, kina Enoch Inonga Baka wamefanyaje? Wamefanikiwa.
Wamefanikiwa.
Lakini kwa mfano kwa usajili waliofanya kwenye dirisha dogo kwa kina Pa Omar Jobe, kwa kina Fred Michael, hata Babacar Sarr bado hawajatibu kile ambacho walikuwa wanakitafuta.
Wanastahili.
Yaani walitafuta kiungo mkabaji kwa maana ya kucheza kwenye eneo namba 6, lakini Babacar Sarr sio kiungo mkabaji. Anaonekana kuwa ni holding na ni box to box kwa baadhi ya sifa chache alizokuwa nazo.
Zilikuwa nazo, okay.
Kwa hiyo hawajatibu hilo tatizo. Ndio maana unaweza kaona unaweza kusema safu ya ulinzi ya Simba kwenye eneo la center back wanafikiwa ni wabovu, lakini kiukweli sio kwenye eneo la center back. Kiukweli ni kwenye eneo la kiungo mkabaji. Simba wanatengeneza nafasi nyingi, lakini Simba haifungi magoli. Ukweli sio kwamba kwenye eneo la viungo wachezeshaji. Shughuli ipo kwenye nani ambaye anacheza kama mtu wa mwisho kuweza kubadilisha nafasi zinazotengenezwa kuwa magoli.
Magoli.
Kwa mimi sasa hivi nikikwambia Clatous Chota Chama ni mchezaji hatari zaidi akiwa mbele ya uso wa goli kuliko mshambuliaji yeyote ambaye yuko Simba. Yaani Chama ni hatari zaidi ya Pa Omar Jobe na zaidi ya Freddy Michael.
Michael.
Akipata nafasi ya kuwa mbele ya uso wa goli anaweza kufunga Kubadilisha nafasi za magoli kuwa magoli kuliko anavyoweza kubadilisha kina Fred pamoja na Omar Jobe.
Pa Omar Jobe.
So kwa Fiston Mayele, kwa jinsi ambavyo amethibitisha daraja lake na jinsi ambavyo tunaelewa ni mchezaji ambaye ana determination yake kubwa sana, kama Simba watapunguza vikao na kama Simba watavunja benki wakaacha kufikiria mara kumi kumi kwa kuweka zaidi nadharia kuliko matendo, wakifanikiwa, kama watafanikiwa kumchukua kama ni nia yao, nafikiri watapata mshambuliaji ambaye unasema kwa mpira wetu wa Kiafrika ni mshambuliaji anaweza kuwasaidia sana.
Yeah. Kwa nyakati moja ama kwa pamoja, ikitokea Fiston Kalala Mayele pamoja na Prince Dube wote kwa pamoja akawa wapo tayari kujiunga na Simba, na naelewa na najua na inaweza ikawa hivyo kwamba Simba lazima atarudi sokoni kutafuta striker. Kwako wewe, kwa style ambayo anacheza Simba, kuna Mayele, kuna Dube, unahisi nani atakuwa bora sana Simba na kwa sifa zipi?
No, mimi hata ungeniambia Dube mimi nisingemchukua. Kwa jinsi Simba ilivyotengenezeka, Simba nisingemchukua Dube.
Okay.
Mimi mchezaji ambaye ningemchukua Marouf Tchakei. Kama unamfahamu.
Namfahamu Marouf Tchakei.
Anacheza timu gani?
Kwa sasa hivi naona timu yao ina nembo ya chui inaitwa Singida Big Star, Singida Black Stars.
Yes. Alikuwa wanaita IHF, sasa hivi imebadilisha jina.
Singida Black Stars.
Yes.
Yeah.
Na alianza akiwa anatokea Singida Fountain Gate.
Singida Fountain Gate.
Akawa ametoka amekwenda kule.
Yeah.
Marouf Tchakei mimi angekuwa ni mbadala kwa sababu Simba haihitaji force number 9. Simba inahitaji central striker. Inahitaji mshambuliaji ambaye anasimama kama mshambuliaji wa kati kwa sababu ya aina ya mpira ambao wanafanyaje, wanaucheza.
Wanacheza. Okay.
Wanaye Clatous Chota Chama ambaye tunasema anakuwa kama alivyokuwa anacheza Erasto, yani the more age inakwenda ndivyo ambavyo anakuwa fine zaidi kwenye utendaji wake wa kazi. Lakini wanahitaji mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kutoa vitu mbadala timu inapokosa option ya huduma za Chama.
Za Chama.
Na ukiwa na Dube utakuwa na mtu ambaye anasubiria huduma, utakuwa huna mtu ambaye anajaribu kufanya yeye kitu wengine wapate huduma. Ukiwa na Fiston Mayele pale juu utakuwa umetengeneza tayari uhatari kwa walinzi wa timu yoyote ambayo unacheza nayo. Alafu unahitaji kupata mtu ambaye atakuwa anaweza kutengeneza transition kutoka kwenye eneo la mstari wa katikati kwenda kwenye mstari wa kwenye eneo la finishing zone, ambayo Dube hiyo kitu yeye hana. Dube anaweza kuwa bora akitokea pembeni aingie katikati, kazi ambazo anaweza kuzifanya Chama anazifanya, kazi ambazo ukimpa Luis Jose Miquissone anazifanya, kazi ambazo hata sasa hivi ukimpeka Saido Ntibazonkiza anafanyaje?
Anazifanya. Okay.
Anazifanya.
Anazifanya.
Ingawa Saido hatofanya kwenye energy anaweza kuifanya Dube.
Dube. Okay.
Uhatari wa Dube kwenye kufunga sina doubt nao, ni mzuri sana, lakini tactical balance Dube hawezi kupatia anayokupatia Marouf Tchakei. Marouf Tchakei anaweza kushuka na kupanda kwa energy inayofanana.
Fanana.
Anaweza kucheza kwenye central zone, anaweza kucheza pembeni kama winga kwa uwiano wa uhatari unaofanana.
Fanana.
Akiingia kama namba 10 ukambadilisha mwingine akaenda pembeni ukamwacha acheze kwenye eneo la juu, anakufunga. Ana faida ya kupiga mipira iliyokufa, ana uwezo mkubwa wa kupiga mashuti, ana uwezo wa kupiga mipira ya kichwa ingawa kimo chake ni kidogo.
Kidogo.
Ana uwezo wa kuweza kuivuruga safu ya ulinzi kwa kuwa na technical quality kubwa, uwezo wa kupiga chenga, uwezo wa kuanticipate ni mkubwa.
Okay.
Dube ana uwezo wa kuanticipate, lakini ukimpa Dube 2 against 1 bado Dube unaweza ukamnyang'anya mpira kirahisi, ila Marouf Tchakei huwezi kumnyang'anya. 2 against 1 anaweza kukuvuruga na akaingia akakufunga.
Akaingia.
Kwa hiyo mimi ukinipa hao wawili Fiston Mayele na Dube, nitakwambia Dube kaa naye, namchukua Mayele kwa sababu kwa aina ya wachezaji waliopo Simba wanaweza wakampatia huduma Fiston Mayele na akafanyaje, akafunga.
Okay. Akafunga.
Lakini pia atatengeneza hiyo hali ya kuwa na uhatari kwenye eneo la juu Mayele zaidi kuliko Dube. Mayele ni si muoga kwenye tabia za kugongana. Dube ni muoga kwenye tabia za kugongana. Dube yeye ukitaka mcheze mpira mpatie nafasi ndio acheze, lakini Mayele mgonge, mfanyaje, yuko tayari, ni fighter, anaweza kuwa hapo, ni fox on the box, ni mbwa mwitu hivi ambaye ukimpa nafasi kidogo tu amekuadhibu.
Acheze. Amekuadhibu.
Lakini Dube ukimgonga mara mbili mara tatu kwenye mwili anakimbiza kidogo mwili wake, alafu nyie chezeni mpira. Kwa hiyo ningemwacha Dube, ningemchukua Marouf Tchakei kwa sababu ya hizo nilizokuambia. Maruf ukimgonga anaondoka, ukimruhusu dribble anakuacha, ana kasi, ana speed.
Anakuwa.
Simba wanahitaji wachezaji wenye kasi za namna hiyo, yaani ukimwachia njia ya kuingia aingie kweli, Ukimpa against 2 against 1, yeye akiwa peke yake na walinzi wawili, aweze kuwa anaweza kufanya kitu ambacho itamrahisishia huyu ambaye anasema kama ni Mayele anamchukua aweze kusoma kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kwangu mimi kwa machaguo ningekwambia mchukue Marouf Tchakei, alafu mchukue Fiston Mayele.
Tchakei.
Dube unaweza ukamwacha.
Kwenye 4-2-3-1.
Naam.
Acha 4, acha 2.
Naam.
Naitaka ile 3-1 ndani yake awepo Marouf Tchakei pamoja na Mayele. Itaenda vipi?
4-2-3-1. Huku nyuma kutabakia vile vile
Okay.
kwa maana ya Che Malone pamoja na Enoki Inonga Baka golini, Ayoub Lakred kulia na kushoto Shabalala pamoja na mwenzie.
Inonga. Yeah.
Hapa chini kwangu mimi angecheza Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Luamba Ngoma.
Luamba Ngoma.
Kwangu mimi Babacar Sarr angepumzika.
Angepumzika.
Eneo la mstari wa juu hapa kushoto angekuwepo Luis Jose Miquissone, katikati yao angekuwepo Clatous Chota Chama, alafu pembeni yake angecheza Marouf Tchakei, alafu juu yake angesimama Fiston Kalala Mayele.
Ingetokea kikosi hiko kipo, nafikiria Ahly angepotea kesho. Shukran sana brother Geoffrey MWAMNYANYI.
Karibu sana.
Jina langu ni Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Geoffrey MWAMNYANYI, na huo ndio uchambuzi kuhusiana na kile ambacho mnakiona huko mitandaoni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Kama atatua kunako klabu ya Simba Sports Club, basi itakuwa usajili mzuri sana ambao umewahi kufanywa na Simba Sports Club. Hii ni Data Sports TV, nyuma ya kamera ni Brian James. Bye bye.